Fuata dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil nasta'in wa ba'd. Nahmadu wa nusalli wa nusallimu ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Qala ta'ala: Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Niwashukuru tu viongozi mbalimbali waliotupa nafasi hii, walioandaa hafla hii. Kwangu naita ni kama sherehe, kwa sababu sio watu wengi wanapata fursa ya kufika katika sehemu kama hizi. Aliyasema kiongozi wa hii centre Bwana Ramadhani kwamba wanaowatembelea ni watu wa chini chini sana. Sasa kwa hiyo kuna watu ambao kama wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kufika katika nafasi kama hii hata mara moja ni kuchukua fursa. Pia na mashehe mbalimbali waliotangulia kwa kutoa nasaha za kiimani na wito mbalimbali kuweza kutusaidia kuitika haya ambayo yamezungumzwa hapa. Binafsi sina mengi ya kuzungumza kwa sababu yaliyozungumzwa yanaeleweka. Nimesema aya tu, hata kama siko shekhe, ni kama Muislamu nimeisoma nikaielewa. Allah anatuuliza au anatuonesha, araita alladhi yukadhibu bidin, je, mnaona wale ambao wanaikadhibisha dini? Kwa lugha nyingine, je, mnaona wale ambao dini inataka kwenda huku wako wanatafuta kisa wataiminya dini isiexiste? Ni wale ambao hawataki kuwajali mayatima. Kumbe ni message nyepesi. Kila ambaye katika maisha yake kama hana programu yote ile ya kumjali yatima, yuko katika wale watu ambao wako wanaikadhibisha dini. Maana yake hawataki dini iwepo. Sasa ni programu nzuri sana. Kwa hiyo nawapongeza kila mmoja, vijana wenzangu aliochangia kwa fikra, kwa uwezo na kuweza kuja katika jambo kama hili. Tumesikia wito, ni kweli Sheikh Ngange amezungumza. Kuna wale ambao wanatulenga binafsi. Hao mabwana na mabibi mnaona hapa watoto wetu. Tunawapa makae leo alhamdulillah na manguo, kesho waende shule. Lakini binadamu hawa watasumbuliwa labda na minyoo za mtumbo, watapata malaria, kitu kingine ambacho labda pia ningeomba tuwe na fikra zaidi ni kwamba kubaki mna target kama mayatima inawaua pia kisaikolojia. Binafsi nimeishi kama yatima, najua nini kuwa yatima. Lakini sio kubaki unafikiria tu kwamba ni yatima, kama kisa amesema Bwana Ramadhan, wahisi kwamba wanastahili kufika mbali, wawe madoktori, wawe maraisi, wawe watu ambao wanastahili kushinda maisha. Kwa hiyo tuwasaidie pia wakati tunaleta mambo kama haya, tuwafikishie maongezi mazuri ya kisaikolojia kuweza kuwapanua wawe waishi kama watoto wengine. Jambo lingine nitatoa tu fikra kuwa labda Bwana Ramadhani sijui kama yuko karibu. Hayuko, au wasaidizi zake watasaidizana. Kwanza watoto ambao wenye wamesema wanaumwa wanaweza kuwatusogezea inshallah wiki ijayo katika zahanati yetu, tuwatizame, tujue wana tatizo gani ili tuweze kutoa ushauri wa kinasaha kama madaktari. Mungu atuwezeshe tuyafanye bila kulipa kitu chochote kile. Na jambo lingine nitatoa wito, makamera yananisikia, labda nitawaambia wenzangu nikirudi, kila ambaye ni daktari wala nesi tuweze kuandaa siku moja tukishirikiana na viongozi wa Amigotv na Amigotv kuja kuifanya kambi ya madaktari, kuweza kwanza kuwajulia watoto hali yao ya kiafya, kujua kama kwa mwanzo wana check up gani. Tutayagharimu sisi, lakini watusaidie tu kuiandaa hiyo siku na kutuita, niwaite madaktari wote ambao tuko nao karibu na manesi, tuje tushinde hapa kama madaktari kuweza kuyafanya hayo. Jambo la tatu, nitamwomba Bwana Ramadhani akipata fursa atusogelee, tumuongezee fikra zaidi ya kwamba hatoishi na hao vijana akiwapeleka katika mazahanati wanatibiwa, analipa mafaktiri. Vitakuwa virefu sana na vitakuwa vigumu, atashindwa, na wakati mwingine hawatatibiwa vizuri wala watapewa mauzito makubwa. Kwa hiyo tunaweza kumpa fikra ya jinsi gani chumba mbili tatu pale zikaandaliwa hata vitanda na tumadawa tule twa mwanzo. Watoto wakiumwa yale magonjwa madogo madogo yanakuwa yanamaliziwa hapa Bila kungoja kwenda katika mazahanati makubwa makubwa. Na wale ambao watakuwa wamezidiwa zaidi, tunaweza tukafanya kuelewana naye jinsi gani tuwe tunawachukua kule a partir ya Bujumbura, Buyenzi yani, kuweza kuwatibu. Lakini kwanza mwanzo wafikirie jinsi gani hawa watoto wataweza kuanza kutibiwa. Juu mtoto anaanza kaamka na kagripe tu, kumtoa hapo na mpeleka katika mazahanati inachukua muda na pesa nyingi. Kumbe hapa hapa tungeshauriana, angepata dawa pesa 3000, 4000 na akaweza kuwa amenani amewekeza pesa, kwa sababu kuna tatizo la pesa linaonekana wazi. Sasa kwa hiyo labda ulikuwa haupo, nimesema kwamba mambo matatu. Jambo la kwanza, nitaomba wale watoto watatu wanne ambao umetuonesha pale, kuanzia labda Jumanne unaweza kuwatufikishia katika kituo chetu tuweze kuwatizama, au waweze kuonana pia na daktari wa watoto aweze kutupa ushauri wa kiafya kwamba wana tatizo gani, ili tuweze kujaribu kutoa na si msaada wetu. Kwa hivyo insha Allah. Jambo la pili ni kwamba tutawaita madaktari na manesi wote ambao tuko nao katika kushirikiana, wale ambao hata kama hawako karibu yetu watasikia wito huu. Amnu TV na Amigotv na wengine ambao wanashirikiana watuandalie siku tuje tufanye kambi ya madaktari hapa, kuweza kuwatizama watoto wote waonwe na madaktari, tuwapime zile check up za mwanzo ili kwanza tujue kama watoto kiafya wamesimama aje, na yote tutakufanyia bure. Jambo la tatu ni kwamba tutakuza fikra kwa pamoja ili kujua kama kwa hapa hapa unaweza kuwa unaweza kuwatizama watoto wa mwanzo mwanzo, yale matibabu ya mwanzo, kahoma, kakikoho, mandakara, sijui nini, uto tuvitu tuweze kuepushwa mapema. Pia nakuwa tunashauriana katika maradhi ambayo yanakuja kuja ya kuambukia. Leo mmesikia homa ya nyani na nini. Haya ni mambo ambayo yanaweza katambakaa katika watoto wengi. Kumbe wakishakuwa wanaishi kwa pamoja, kuweza kuwasogelea na kuwapa ushauri na saha wa kiafya bora inshallah. Kwa ufupi mimi ni hivyo, sina mengi ya kuzungumza. Niombe tu Mwenyezi Mungu aweze kutukubalia hichi kikao cha leo na aweze kuzidisha baraka zake kwa wote ambao waliochangia kwa ukaribu na kwa mbali, na aweze kutukaribisha pia kama vijana kuwa na huyo moyo wa kuweza kusogelea, kuja kutembea na watoto, japo kuja tu kushinda. Kuna wakati vijana wanaandaga mambo kama mapicnic na nini, siku moja wanasema picnic yao wanakuja kushinda na watoto, au wanastahili kuongea ili akienda shuleni waende kama watu, waende hapana kama mayatima, waende kama watu wazima ambao wana ndugu zao, ambao wana kisaikolojia wako vizuri, na inshallah wataweza maexame na baadaye watakuja kutokea kuwa watoto wazima inshallah. Nashukuru sana jamii. Asalamu alaykum.